Wa 13.
Anasema nayejua mahali unapoishi.
Biblia inasema hivi, anasema napajua ukaapo.
Ndio.
Najua ukaapo. Anasema najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Yes.
Mungu huyu anajua kabisa ulikokaa na kuroga.
Yeah.
Anataka ufanye nini? Kama anajua na anakuona, maana anajua anakuona.
Yeah.
Anajua ulipo umekaa kiti kijani, anajua. Tuko sawa eh? Lakini kwa nini unaita na Mungu ashuki? Kwa nini unaomba na mabali matokeo tokei? Kwa sababu mapema mwanzo hivi, watu wengi wanajua kuyainua matatizo kuliko kumwinua Mungu.
My God.
Nishapaka ushuhuda hapa. Niko na mke wangu wakati ule hatuna namna ya kula. Watu uwezo wanao mkubwa.
Yeah.
Hata kwa ndugu zake kwao wana uwezo mkubwa. Tupo katikati ya mji wa Arusha. Nikamwambia hivi, wacha tukae kimya kwa kuwa ndugu zetu ni Waislamu hawatatuelewa. Huyu Mungu yuko wapi? Nikamwambia mke wangu, kama ni kufa wacha tufe. Iko siku ya nne mke wangu alizimia kwa sababu ya njaa.
My God, my God, my God.
Baada ya kuzimia nikamshika nikamuinua, nikaweka kitandani, nikazima taa, nikafungia ndani, nikasema ikitokea shati yote umeme wacha afe, haina shida. Nikaenda kanisani, ilikuwa saa 4 ya usiku.
Yeah. My God.
Ninatembea barabarani, nasikia sauti inaniita, Samueli, Samueli. Nasema nani mjini hapa? Maana mimi sio mzuraji wala sio sijui mitaani. Nani aliyeingia usiku huu?
Oh.
Nikasema hapana. Nikapiga hatua nyingine, nikasikia sauti inasema hivi, unakokwenda usieleze shida zako mbele yangu, eleza ukuu na uweza wangu mbele ya shida zako. Zile uwezo wa kusikia zitasikia.
Oh, yes. Powerful.
Nataka nikwambie hiyo kansa, hiyo paralysis, before kuvunjika, nataka nikwambie inaweza ikasikia sauti ya Bwana ikaanza kusqueeze kama upepo ulitoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ukakusanya mifupa kwenye bonde limejaa mikavu.
Oh, yes. Oh, yes.
Aliinuka mtu aliyekuwa amekufa miaka mingi.
Powerful.
Sembuse unatembea right now, kila shida ulionayo ibaki mahali hapa.
Mm. Yeah.
Utoke na uwezo wa Mungu aliye hai. Utoke na uwezo wa Mungu aliye hai. Utoke na uwezo wa Mungu aliye hai. Utoke na uwezo wa Kristo Yesu. Kila mwenye pumzi sema amina kubwa.
Jesus.
Tunakuza maana kwa juu unapokaa, maana ukaapo ni kiti cha shetani kipo mahali hapo.
Mm.
Ukisoma mbele anasema hata Antipa mtumishi wangu mwaminifu naye alikufa hapo.
Yes.
Kwa nini? Aliraise matatizo kuliko Mungu.
Oh my God.
Hujanielewa?
Mm.
Nimekuja hapa yeyote, na kama aliwahi kumeza cha kwako, kama Yona alitapikwa na samaki, alichomeza, sikia sauti yako, kilichomezwa, kilichomezwa kitapikwe, kitapikwe, kitapikwe.
Yeah. Yes. Mm. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ile ni ndoa yako, ile ni watoto wako, ile ni biashara yako, ile ni afya yako, kitapikwe.
Oh yes.
Amen.
Powerful.
Hizo alisababisha paralyze ili walipotoka walio wenyewe.
Yeah. Oh yes. My God.
Watu wananielewa vizuri?
Yeah.
Watu wamechanganyikana. Sijachanganyikiwa.
Powerful.
Ninasema Yona akakaa siku 3 kwenye tumbo la samaki.
Yes.
Nasema before Jumamosi, kila aliyesababisha matatizo kwako yarudi mara 20,000 zaidi.
Oh yes. Oh yes. Oh my God.
Aliyokamata aiashiria tu maisha yako, ashiria maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Powerful.
Sauti ya mtu mmoja hapa ndani. Hivi mnaelewa? Barikiwa sana. Hivi mnaelewa mnachanganyikana?
Yes, man of God. Yes, Papa.
Kwetu tumalize Biblia pale umefika mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Usifunge funge haraka, tufunge Biblia.
Yes.
Nataka kupita kwa watu right now. Nataka yote aliyekamata watoto wako.
Oh yes.
Ama zangu ama zao.
Oh yes.
Ama zangu ama zao. Na mimi siendi mahali.
Oh yes.
Nisiendi mahali.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Powerful.
Kuna lugha moja Waswahili wanasema hivi, mti mkavu hauchimbwi dawa.
Yeah.
Nataka mbingu zikugeuze.
Oh yes.
Sio kuweka mtu tofauti.
Oh yes.
Wanapokuja kwa maisha yako, wakute tayari Kristo alishasimama. Kristo alishasimama.
Oh yes. Powerful.
Sio kama ni kwa Mungu.
Yeah.
Hebu twende, twende.
Anasema hivi, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha shetani,
Unapojua unapokaa ndipo penye kiti cha shetani,
nawe walishika sana jina langu
na unalishika sana jina Sio kama
langu.
Alifia mule.
Yeah.
Nataka kuanzia leo usife kifo cha kizembe.
Yes. Oh, yes.
Sisikie sauti ya mtu mmoja hapa. Yes. Watoto wako wasifanye kizembe, familia yako usifanye kizembe.
Yes. Yes.
Mungu aliye hai, Mungu aliye hai atengeneze maisha mapya kwenye maisha yako.
Oh, yes. Amen.
Hivi tunaelewana?
Husha.
Muulize mwenzako, tunaelewana au umechanganyikana? Muulize.
Tunaelewana, umechanganyikana.
Yaani mtumishi, nikishika hichi kinakufa, nikifanya hichi kinafariki. Right now hakuna kufariki mtu.
Oh, yes.
Tuko sawa kwa Mungu.
Because of nabii.
Biblia inasema Ufunuo 11 mstari 11 anasema na roho ya uhai kutoka wapi?
Yeah. Yeah.
Kwa Mungu ikawaingia.
Yes.
Wala biashara imelala chini.
Oh, yes.
Roho ya uhai kutoka mbinguni.
Oh, yes.
Iende kwenye biashara, iende kwenye elimu, iende kwa watoto wako, iende kwa ndoa yako, iende kwenye afya yako. Roho ya uhai kila mahali.
Powerful. Yes, Baba.
Mpo au mmesafiri?
Tuko.
Mmekasirika vizuri?
Tuko hai.
Sema juu, sema juu, sema juu. Sema kwa jina.